Kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara na wala hakitapewa ishara yoyote ila tu ishara ya Yona. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anawalaumu wale watu walikuwa wanatafuta ishara na wamemuacha yeye ambaye ndiye mwenye ishara na miujiza yote. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya yanakuja kwetu siku hii ya leo. Katika dunia ya leo, watu wengi wanakimbia huku na huko na huko na huko kutafuta ishara na miujiza. Wanatafuta wapi wanaweza wakapata mambo ya haraka haraka. Watu hawataki kutulia na Bwana wetu Yesu Kristo, wakasali vizuri, wakasoma neno la Mungu, wakatafakari, wakapata mafundisho. Badala yake wanataka ishara na miujiza ya haraka haraka ambayo hawawezi kuitolea jasho. Na kwa sababu hiyo tunapotea, na neno linatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunakimbizwa mno na ishara na miujiza. Tunakimbizwa huko na huko, tukisikia kuna nabii huko tumeenda, tukisikia kuna nabii huko tunaenda, tukisikia kuna ishara huko tunaenda, kuna miujiza huko kunaenda. Kwa nini tusitulie kwenye kanisa letu moja takatifu Katoliki na la mitume ambako kuna kila kitu? Ukitulia ndani ya kanisa lako kuna mambo mengi na mazuri unayoweza kuyapata. Mti unastawi pale ulipopandwa kwenye kitalu chake, hautamani kwenda kwenye kitalu cha mwingine. Nami nakualika ndugu yangu mpenzi, kipindi hiki tulia katika kanisa lako, tulia katika imani yako, tulia katika Ukristo wako, tulia upate yale ambayo Yesu Kristo atakupa katika kipindi hiki. Kuna baraka na neema nyingi kwa ajili yako. Ninakutakia Kwaresma njema.